Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku, mwanasaikolojia mnasihi. Leo nataka tuzungumze juu ya afyaYaAkili katika maisha yetu. AfyaYaAkili ndio maisha yenyewe, kwa sababu afyaYaAkili hutufanya kufanya maamuzi yaliyo sahihi, hutufanya kuboresha mahusiano yetu, hutufanya kuboresha afya zetu, lakini pia kuwa na uzalishaji uliochanya katika jamii inayotuzunguka. AfyaYaAkili ni hali ya mtu kuwa na fikra chanya ambazo zinamsaidia kukabiliana na changamoto za maisha, lakini kuwa na hisia ambazo ni nzuri, ambazo hazimuathiri yeye lakini haziathiri watu wengine, lakini kuwa na tabia ambazo na matendo ambayo hayaathiri jamii lakini hayaathiri ustawi wake wa akili na ustawi wa afya kiujumla. Watu wenye afyaYaAkili ni watu ambao hutegemea kufanya maamuzi yaliyo sahihi, machaguo yaliyo sahihi, kuwa na uweledi katika ufanyaji kazi, lakini pia kuwa na uzalishaji ulio mzuri katika familia, jamii, lakini pia katika kazi zake za kila siku ambazo zinamuingizia kipato, mfano kazi, shughuli za biashara na ujasiriamali wa aina mbalimbali kama kilimo na uwekezaji mwingine. AfyaYaAkili ni humfanya mtu kuwa na furaha, na furaha humfanya mtu kuwa na uwezo wa kujiamini, na kujiamini humfanya mtu kuwa mbunifu, lakini pia kuwa na mahusiano mazuri katika familia, kuwa na mahusiano mazuri na mwenza wake, kuwa na mahusiano mazuri kazini, lakini pia kuwa na mahusiano mazuri na wanajamii. Kwa hiyo anaepukana na mambo ya kugombana gombana, lakini pia anaepukana na mambo ya kutokufanya vizuri katika shughuli zake za kila siku. Ukiwa na afyaYaAkili ni rahisi sana kuepukana na magonjwa mbalimbali, kama magonjwa ya moyo, kichwa kuuma na magonjwa mengine yanayosababishwa na lifestyle, mfumo mzima wa maisha. Lakini ustawi wa afyaYaAkili humsaidia mtu kuboresha nyanja zote za maisha yake, yani kiuchumi, kijamii, kimahusiano, kimazingira, lakini pia na nyanja nyingine mbalimbali katika tamaduni za sehemu zinazomzunguka. Kuna vigezo ambao huwa vinatumika kwa ajili ya kuonyesha vitu ambavyo vinachochea mtu kuwa na afyaYaAkili iliyo sawia au na afyaYaAkili ambayo iliyo dhoofu. Sasa kigezo cha kwanza ni kiwango cha kuridhika na maisha ya mtu aliyokuwa nayo. Kiwango cha mtu kuridhika na maisha aliyokuwa nayo mara kwa mara kinatumika kama kiashiria cha mtu kuwa na afyaYaAkili na ustawi ulio bora wa utulivu wa akili. Kwa kiwango gani mtu anafurahia maisha aliyonayo katika nyanja zote, yani kiuchumi, kiafya, kimahusiano na kijamii. Kwa kiasi gani mtu anapokea hali aliyokuwa nayo, mahusiano yake yanamfurahisha kwa kiasi gani? Kwa kiasi gani anajikubali na kujiona wa muhimu, wa thamani, na ana uchangamfu kiasi gani juu ya kazi aliyokuwa nayo na shughuli zinazomuingizia kipato. Kwa namna gani mtu anatumia muda wake kupumzika? Kwa namna gani mtu anatumia anashukuru juu ya hatua alizopiga na anafurahia juu ya vitu alivyokuwa navyo. Kwa namna gani ana mtazamo chanya kwa maisha aliyokuwa nayo kwa muda huo, na anajihisi kuwa na nuru ya maisha kwa kiasi gani, na kwa namna gani anakuwa na matumaini juu ya maisha aliyokuwa nayo. Yeye anajiona yuko wapi, kwa namna gani anafurahia kutoka alipotoka mpaka hapo alipofikia, kwa namna gani anajiona yeye ni wa thamani kwa sababu ya hatua alizopiga, vigingi vikwazo alivyoviruka, lakini pia pale ambapo alipofikia na kule anapokwenda kunampa matumaini kwa kiasi gani. Kwa hiyo hicho ni kiashiria miongoni mwacho kinaweza kuonyesha kwamba mtu anafurahia maisha kwa kiasi gani. Kiashiria cha pili au kigezo cha pili ni uwezo wa kukabiliana na changamoto. Kwa kiasi gani mtu anaweza kutengeneza utatuzi wa changamoto anazopitia au mbinu mbadala za kukabiliana na changamoto ambazo anakutana nazo katika maisha. Watu wenye uwezo mkubwa wa kukabiliana na changamoto huwa wanatazama maisha yao kwa namna ambavyo namna ya kiushindi, namna ambavyo ni ya ushindi, namna ambavyo wao wamejitengeneza kwa ajili ya kuyashinda majaribu ya kushinda changamoto, lakini pia kuweza kuzikabili changamoto. Namna hiyo huwapa ujasiri ambapo hata tatizo likiwa kubwa kiasi gani huweza kukabiliana nalo bila ya wao kuathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo husaidia pia kuweza kuangalia kiwango cha afya akili ambayo mtu alichokuwa nacho. Watu wenye uwezo wa kukabiliana na changamoto, wenye resilience kubwa, wana ujasiri wa kupambana na kukabiliana na aina yoyote ya msongo wa mawazo na changamoto zote za maisha, na pia huweza kukabiliana nazo kwa sababu wanaamini ya kwamba changamoto zimekuja kwa ajili, si kuja kuwaangamiza, ila zimekuja kwa ajili ya kuja kuwajenga, kuwapa elimu, lakini pia kuwaimarisha kwa namna moja au nyingine, kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo huwapa ujasiri, confidence, uwezo wa kujiamini, lakini uwezo wa kukabiliana na changamoto nyingine zinazokuja. Kigezo cha tatu, msaada wa karibu, social support. Msaada wa karibu ni muhimu kwa ajili ya kuboresha afya ya akili, lakini pia hata kuboresha afya ya mwili. Mtu mwenye watu wa kumsaidia na watu na ni kwamba anakuwa na hali nzuri ya ustawi wa afya ya akili na akili iliyotulia, lakini pia anakuwa na hali ya furaha kwa sababu anajua kuna watu wanampenda, kuna watu wanamjali na watu wanaomthamini ambao wanamsaidia kwa wakati wote anapohitaji msaada. Hali hiyo huongeza ile homoni ya oxytocin ambayo humpa mtu furaha pale ambapo anapohisi anapendwa na anapohisi kuna watu ambao wanamjali. Watu ambao wanakuwa na upweke kwa kiasi kikubwa au upweke kwa kiasi kikubwa husababisha kudhoofisha na kuteteresha afya ya akili na afya ya mwili na kupelekea magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya moyo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kichwa, sonona, wasiwasi uliokithiri, na wengine kutumia madawa ya kulevya na wengine kuwa walevi. Asilimia kubwa ya watu ambao wameingia kwenye ulevi ni watu ambao wamekuwa wapweke kwa kiasi kikubwa. Aidha wametengwa na familia au wametengwa na wapenzi wao. Haijalishi kwamba upo na mtu ndani, mume au mke. Kinachojalisha na kwa namna gani anakujali, anaonyesha upendo, anajali hisia zako, anakuelewa na yupo na wewe wakati wowote unapohitaji msaada wako. Kwa ukimwona mtu kaingia kwenye ulevi kwa kiasi kikubwa, kinachomtesa ni upweke, na ndio hicho kimepelekea wengi kuingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya na uraibu wa matumizi ya pombe. Upweke ni miongoni mwa changamoto au tatizo kubwa ambalo linawatesa sana sana wanaume, kwa sababu wanaume sisi huwa ni wagumu sana kuzungumza matatizo yetu, na huwa tunachagua watu ambao kuwa nao karibu. Endapo tunapitia changamoto huwa tunatumia njia ambazo si sahihi kwa ajili ya kujiweka sawa, na mwisho tunaangukia kwenye hali ya kujidhuru na kadhalika. Kwa hiyo watu ambao huwa na upweke pia wanapata maradhi kama hayo ya uraibu wa madawa ya kulevya na pombe. Watu ambao wana msaada wa kutosha, watu ambao wana msaada wa kutosha huwa na hali ya kujiamini, kwa sababu wanajua kuna watu nyuma wanawasaidia na endapo wataanguka watawainua. Kitu muhimu si kuwa na kundi kubwa la watu, ila kitu muhimu ni kuwa na watu ambao hata kama ni wachache, lakini unajua thamani yako, wanakupenda na wanakujali. Kwa sababu unaweza ukawa na kundi kubwa la watu alafu ukipata matatizo wote hutowaona, lakini unaweza ukawa na watu wachache tu, wawili watatu, ambao ukianguka watakuinua, ukilia watakufuta machozi, ukichoka watakupa bega ulalie, na endapo utakuwa unajisikia vibaya, basi wapo kwa ajili yako kukusaidia. Na hao ndo tunaita marafiki wa kweli au ndugu wa kweli, na sio marafiki nzi ambao kwenye mzoga mpo wote, likirushwa jiwe kila mtu na njia yake. Na kigezo cha nne ni unyumbulifu, flexibility.
Kuwa na matarajio yanayobadilika muda mwingine huweza kuongeza msongo wa mawazo. Kuwa na matarajio ambayo yasiyobadilika, matarajio yasiyobadilika, rigid expectation, muda mwingine huwa ni kigezo kikubwa cha kusababisha msongo wa mawazo katika maisha. Uwezo wa kunyumbulika kihisia ni muhimu pia, kama vile uwezo wa kunyumbulika katika mambo ya kiakili. Pale unapotafuta unapopatwa na jambo au unapokutana na jambo ambalo liko kwenye dilema, kwenye njia panda, akili huwa inanyumbulika kutafuta njia mbadala au majibu sahihi. Na vivyo hivyo pale unapojisikia huna amani, unapojisikia huna furaha, unapojisikia una hasira, una huzuni, unapojisikia namna ambayo huelewi elewi, pia unahitaji kunyumbulika kwa ajili ya kusaidia wewe kurudi katika hali yako ya kawaida. Watu wenye ustawi wa afya ya akili sio hawapitii changamoto za maisha, la hasha, bali huruhusu hali ya changamoto zinazowakabili kuzikubali. Wanakubali hali ambazo zinawakabili, wanakubali matatizo wanayokutana nayo, kwamba tatizo limekuja kwake, analipokea kama tatizo lake. Baada ya hapo anatafsiri kwa namna gani limemuathiri, limemfanya ajisikiaje, ajisikie huzuni, ajisikie hasira, ajisikie kuchukia au ajisikie kudhoofika. Na baada ya hapo hutafuta mbinu mbadala ambayo itamsaidia kuweza kukabiliana nayo. Kwa hiyo atakuwa labda na karatasi, analiandika lile tatizo sehemu ya kwanza, sehemu ya pili anaandika kwa namna gani limegusa hisia zake, sehemu ya tatu ataandika mbinu mbadala au mbinu za kukabiliana na lile tatizo. Ambapo sasa ile tatizo litakuwa linamuhelemea, limemshinda, basi ni rahisi kutafuta msaada. Na hilo ndio vitu ambavyo watu wanyumbulifu, flexible people, huweza kukua stable muda wote. Kinachowakwamisha watu wengi ni kwamba wanapopata na changamoto yoyote ile, wanajifungia na matatizo yao, na kwa sababu hawayakubali, kwamba wanaona kwamba lile tatizo halikuwa linakuja kwake, kwa nini lije kwake, kwa nini kila siku yeye, na huanza kuact, kuigiza kwamba hawana matatizo. Sasa ile jambo kama wanalifukia, wanalisuppress, na mwishowe sasa inakuwa linamtesa chini kwa chini. Inapomtesa chini kwa chini, endapo litatokea tatizo lingine baadaye likiungana na tatizo lile ambalo alifukia fukia hajalimaliza, hupelekea kuja kuathirika kwa kiasi kikubwa. Unaanza kumuona mtu anajitenga, anaanza kuwa na hasira kwa vitu vidogo vidogo, wengine wanaingia kwenye madawa kulevya, wengine wanaingia kwenye ulevi, na wengine huishia kujidhuru au kupata magonjwa mbalimbali kama vidonda vya tumbo, kuzimia, wengine mpaka kunyonyoka nywele, lakini wengine mpaka kutoka damu puani na kadhalika. Na hiyo husababishwa na kufukia vitu vingi akilini, ile hali kuwa na uwezo wa kuzungumza ili kupata msaada. Unyumbulifu, watu wenye unyumbulifu ni watu ambao ni wagumu sana kuathiriwa na changamoto za kisaikolojia, matatizo ya kisaikolojia. Ila watu ambao hawana unyumbulifu, flexible minds, ni watu ambao ni rahisi sana kupata magonjwa ya kisaikolojia, kwa sababu ni watu ambao hawapo, yani watu ambao akili zao hawajazifungua kwa ajili ya kupokea vitu vingine vipya ambavyo vinaweza kuwasaidia. Kuwa mnyumbulifu ukufanya kuwa na balance ya maisha. Ukiwa na balance ya maisha, maana yake ni rahisi kufikia malengo, kufanikisha kile unachokihitaji, lakini kuishi na watu vizuri na kwenye mafanikio ya mahusiano mazuri kati ya wewe na wewe mwenyewe, wewe na watu wanaokuzunguka, wewe na jamii yako, lakini wewe na malengo yako. Asante.